Nikukaribisha tena kwenye session nyingine katika semina hii ya It's Time to Birth, katika session nyingine ambayo Mungu ametubariki nayo maalum kabisa ama mahususi kwa ajili ya kanisa la Mungu. Session inayoitwa Church Crowd, Church Crowd, ambayo inazungumzia hasa watu ambao tayari wako ndani ya kanisa wanavyoweza kurudisha watu wengine nyuma na wakashindwa kuwapa nafasi ya kusonga mbele. I will refer to the disciples of Jesus Christ and the crowd that was in movement with our Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So it's time to birth. Na leo nazungumza na kanisa umati. Kanisa la Bwana, katika wakati wote ambao nimejifunza katika uongozi, najua nilimpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika mwaka wa 2018, mara baada ya kuwa na muda mrefu mpaka pale ambapo baba yangu alifariki dunia, ndipo pale nilipoweza kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. One of the thing ambayo ilinifanya nisikubali na nisifurahishwe kuwa mtumishi ama nisifurahie kanisa la Bwana ama nisifurahie watu wa Mungu, nisifurahie kumtumikia Mungu, ilikuwa ni crowd, namaanisha umati, kanisa umati. Kanisa umati, hili ndilo ambalo naenda kulizungumzia leo. In church kuna watu ambao wameshindwa kusimama kwa nafasi zao na kushindwa kuelewa hasa ni nini Mungu anataka kwenye kanisa lake. Na watu wa aina hii walitumika sana kuwarudisha wengine nyuma. Nimeshuhudia vitu kadha wa kadha. Nimeshuhudia kwenye kanisa la Bwana kuna mtu anatengwa kwa kupata ujauzito, lakini pia kuna watu wako ndani ya kanisa wamefanya abortion ya mimba karibia 7 na wako praise team ama wamepewa vyeo kanisani. So vilikuwa ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sivifurahii kwangu binafsi. Lakini pia kumekuwa kuna watu ambao wameonekana kuwa na maono lakini hawakupewa nafasi, na wengi wao wamerudi nyuma kwa sababu tu baba zao ambao walipewa neema ya kuwalea walishindwa kudiscover kwa uharaka nini watu hao wamebeba. So vilikuwa ni vitu ambavyo mimi vilinirudisha nyuma. Lakini for this time, katika mwaka ule, for that time, kwa mwaka 2018, ndipo Roho wa Mungu alinijia tena. Wakati baba yangu anakata roho yake, hiyo hiyo sekunde nilianza kunena kwa lugha na nikamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ndio sababu niko hapa. Kwa nini nakwambia hii? Nimejaribu kusummarize kwa ufupi kidogo ili uelewe nini hasa nakwenda kukisemea when I'm speaking of church crowd, ama nikizungumzia kanisa umati. Watu ambao hawajui nafasi zao kanisani, watu ambao wapo makanisani kwa muda mrefu na wanadhani kanisa ni la kwao. Unajua kuna baadhi ya madhehebu ambao wazee wa kanisa wanaweza kuwa na nguvu kuliko mchungaji wao, ama watu wengine wanaweza kuwa na nguvu kuliko mbeba maono wao, na wakashindwa kujinyenyekeza ili waweze kuwa na movement nzuri na huyo mtu ambaye yuko juu yao ama mchungaji husika wa eneo hilo. Kwa hiyo sasa kumekuwa kuna mambo ambayo yanatokea ndani ya kanisa la Bwana, na leo Kristo ametamani tuongelee. Kuna kitu Mungu anataka kanisa lake liweze kuzaa ili liweze kupata matokeo yale ambayo limeumbiwa kuwa nayo, kama ambavyo tumejifunza kwenye session iliyopita ya God investment na vile ambavyo Mungu anataka tuzae, ni namna gani tunaweza tukazaa. Hivyo ndivyo ambavyo pia kanisa la Bwana vile ambavyo tunatamani kuwa ndivyo tulivyo. So Mungu leo yuko hapa kuweza kutuwezesha, kutufundisha hasa kile ambacho anatamani tuweze kujifunza katika session hii ya Church Crowd ama kanisa umati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika wakati ambao Yesu Kristo alikuwa amepewa muda wake wa kuweza kufanya mission yake hapa ulimwenguni na Baba wa mbinguni, Yesu Kristo alikuwa na muda wa miaka 3 ambao aliutumia vizuri kufanya kazi yake. Alitumia vizuri kuweza kufikisha kile ambacho Mungu alitaka afanye katika ulimwengu huu. Na wakati wote huo alipokuwa akitembea na kufanya yote yale ambayo Baba alimwagiza, alitembea na jumuiya ya watu, hakutembea mwenyewe. Alitembea na watu ambao walikuwa wakiitwa wafuasi, lakini kuna wakati akatembea, ama wakati huo alipoanza huduma yake akaanza kutembea na watu 12 ambao sisi tunawafahamu ama tunawaita kama la Matendo ya Mitume ama wanafunzi 12 wa Yesu Kristo.
Lakini haikuishia hapo, kukawa kuna watu ambao walikuwa ni special, watatu ambao walikuwa karibu na Yesu. Nazungumzia Petro, namzungumzia Yohana na Mathayo, ambao pia walikuwa wakiendelea kutembea na Yesu Kristo popote pale ambapo Yesu alikuwa akienda. Kwa nakuja kugundua kwamba kulikuwa kuna makundi kama manne, wafuasi wa Yesu, lakini kulikuwa kuna wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa 12, na kulikuwa kuna watu ambao waliitwa watu wa karibu na Yesu Kristo. Kabla sijafika mbali, ni kwamba unakuja kugundua Yesu katika mission zake nyingi ambazo zilikuwa special, alipotaka faragha yake na Mungu, ama ambapo alihitaji nguvu ya kuendelea mbele zaidi, kwa maana ya support kutoka juu, ama alitaka utulivu fulani, ama alihitaji kuwapanda kile alicho yake, aliwatumia watu watatu ambao alikuwa akitembea nao. Na kwa nini aliwatumia? Kwa sababu ni watu ambao aliwaamini, akawapa nafasi katika maisha yake ya utumishi. Na hawa watu walikuja kusimama na kuwa na nguvu zaidi ya kuwawezesha wengine nao pia vile vile kusimama mara baada ya Yesu Kristo kuwa amerudi mbinguni. Sasa kwa nini Yesu hakuweza kumove na crowd? Kwa nini Yesu hakuweza kumove na jumuiya ya watu wote 12? Mule ndani ya watu 12 kulikuwa kuna aina ya watu ambao leo hii nitakwenda kuwaongelea. Na katika umati kulikuwa kuna vitu vikitokea, na hivyo vitu viliwafanya wengine waweze kurudi nyuma. Na kwa nini tunaongelea hilo? Ni kwa sababu Mungu ametamani kanisa lake liweze kuzaa kwa namna moja ama nyingine, ama kuleta matokeo, ama kusababisha wengine pia waweze kuinuka na kufikia kimo cha Kristo sawasawa na neno lake ambavyo limetutaka, ama sawasawa na agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe. So it's time to birth online seminar iko kwenye session 2, na session 2 ni kanisa umati. In my leadership lifetime, nilipoanza kumtumikia Kristo katika wakati huo ambao nimemjua Kristo, niligundua kitu kimoja ambacho ni very special kwa kanisa la Bwana, na naamini watu wengi watakuwa nakubaliana na mimi. In my leadership time I discovered something, kwamba ni watu wanapenda sana Mungu na wanapenda sana kumtumikia Mungu, wanapenda sana kujitoa kwa ajili ya Mungu, lakini hawa watu wamekuwa wakirudishwa nyuma na kanisa umati, na watu ambao kwa kanisani wameshindwa kujua nafasi zao, wameshindwa kusimama na kile hasa ambacho kinatakiwa kanisa lisimame nacho, na wamejikuta wakiwarudisha watu hawa nyuma. So katika nafasi zangu za uongozi mbalimbali ambazo nimekuwa nazo ndani ya kanisa, nimegundua kuwa kuna watu ama watu karibu wote wanapenda kumtumikia Mungu, lakini ni baadhi ya wanakanisa wamekuwa wakijaribu kuwa disappoint na kuwafanya warudi kule walikotoka. Kwa nini ninazungumzia crowd ama nazungumzia aina ya hawa watu waliomo kanisani ambao ni wengi, ambao sasa mimi nimewapa title iitwayo kanisa umati. Kanisa umati. Kanisa umati ama umati imekuwa ikimove na Mungu kwenye matukio. Wanamtambua Mungu, wanamrecognize Mungu kwa matukio. Hawamrecognize Mungu vile alivyo, ila wanamtambua Mungu kwa matukio. Hiyo ndio sifa ya kanisa umati. Wanamtambua Mungu kwa matukio na hawamtambui Mungu vile alivyo ama jinsi alivyo. Hivyo basi, hili kanisa umati limepewa neema, sijui naiwekaje hii, lakini hili kanisa umati limepewa kitu fulani ambacho kinanifanya nicheke kwamba crowd siku zote ama umati unawafanya watu waje. Crowd make people come and it's also crowd make people go. Ni umati ambao unawavutia watu kuja, lakini pia ni umati ambao pia unawafanya watu warudi walikotoka. Ni umati ndio unawapa watu ushawishi wa kuwafuata, kwamba lile kanisa kuna watu wengi, ama ule mkutano una watu wengi, ama ile taasisi na watu wengi, ama mtu fulani anawafuata wengi. Hivyo na mimi, kwa nini mimi nisimfuate pia mtu huyu? Umati. Hicho ndicho ninachokizungumzia, na ninasema sifa kubwa ya umati ni kuwa na ushawishi wa kuwafanya watu waje, lakini pia ina ushawishi wa kuwafanya watu waende. Unajua, matendo makuu ya Mungu yana kelele zake binafsi. Matendo makuu ya Mungu yana sifa zake binafsi, yanapiga kelele, lakini hizi kelele zinawahitaji watu kuweza kufikisha ujumbe ambao umetokea katika hilo kusanyiko. Mfano, matendo makuu ya Mungu yanapotokea, inahitaji watu ama inachukua watu kuwafanya Inachukua watu kupeleka taarifa ama kusambaza taarifa kwa watu wengine kwamba kuna kitu kimetendeka katika mkutano ule, kuna jambo limefanyika katika semina ile, kuna kitu Mungu ametenda, kuna mtu fulani anaonekana akiwa na wafuasi wengi zaidi, hivyo Mungu amekuwa akimtumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Hiyo ni sifa ya umati. Watu watajiuliza, mbona wale ni watu wengi wanaandamana pamoja? Kuna nini kinatokea? Kuna kitu gani? Watu watataka kujua. Kwa hiyo kanisa umati na ushawishi huo, na nimetoka kukwambia hapa kwamba matendo ya Mungu yana kelele, lakini mara nyingi, ama ndivyo ilivyo, kama mtu anapotendewa na Mungu, ni mara chache sana Yesu aliwakataza watu kwenda kuambia watu kwamba amewatendea, kwa sababu walikuwa na sababu zake binafsi. Lakini sasa matendo makuu ya Mungu yanapotokea, yanafanya watu wengi waweze kupata sauti, yanapiga kelele, watu wanasema shuhuda, shuhuda zinapiga kelele. Utasikia kuna mtu alikuwa hawezi na sasa anaweza. So it's crowd that make people come and it also the crowd that make people go. Matendo ya Mungu yana sauti, yanaweza kufika umbali ambao hukudhanika kama habari zake zingeweza kufika huko, lakini it use crowd, inatumia umati, inahitaji watu kufikisha habari hizo huko zifikako. Bwana Yesu asifiwe. So it's crowd that make shout, crowd make noise, inapiga kelele, watu wanasikia, wanasema lile kanisa kuna nini kinaendelea? Watu wanapiga kelele na kuambiana ni nini kinaendelea MTBC, ni nini kinaendelea MWC, ni nini kinaendelea JRC, ni nini kinaendelea AIC, ni nini kinaendelea Roman Catholic, ni nini kinaendelea Anglican, ni nini kinaendelea Ufufuo na Uzima. It's crowd that gather people, inawakusanya watu pamoja, inawafanya watu ambao hata wajui wamekuja kufanya nini, ila wanakuja tu, na wengine wanajua nini kimetokea, wanakuja. Na sifa ya umati inafanya watu watoke kule waliko wakitaka kujua pale kuna nini, au wakishajua kule kuna nini, watataka kwenda kuthibitisha, je, ni kweli hiki ambacho watu wengine wanakisema? Bwana Yesu asifiwe. So watu wameona, watu wameona, watu wamesikia, watu wameona, watu wanapiga kelele. Tunaona watu wakisema huku na kule kwamba kuna viwete wanatembea, viziwi wanasikia. We see the excellence of God in our community. So here we come. Tumekuja, tunaposti matangazo katika mitandao yetu ya kijamii. Watu wanakuja, watu wanaona, watu wanasikia, social networks zinasikia, watu wanapata taarifa kutoka pande mbalimbali za ulimwengu. It's crowd, ni umati. That's the power of crowd. Inakusanya watu, inaamsha watu, inatengeneza tension. Lakini baada ya hawa watu kufika, nataka tusome katika kitabu cha Mathayo 20:29-32. Baada ya hawa watu kufika, ni nini kinatokea? Tumekuwa na mikutano mingi, tumekuwa na mambo mengi, tumemhubiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu pale wakimkiri, na watu wanamkiri na kumkubali, ndio wanakuja. Tumeshuhudia watu huko majumbani wamekuja, ndio tumekuwa tukiposti kwenye mitandao ya kijamii kuwa Yesu anaokoa na watu waokoke, wamkumbuke Kristo katika nyakati hizi ambazo wana nguvu bado, na watu wamekuwa wakisikia hilo na wamekuwa wakireact. Sasa wamekuja. Baada ya kufika, ni nini kimekuwa kikitokea kwenye makanisa yetu? Ni nini kimekuwa kikitokea ndani ya kanisa la Kristo katika siku hizi za mwisho? Mathayo 20:29 mpaka mstari wa 32, nitasoma pale. Biblia inasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita. Pigia mstari, waliposikia neno kwamba Yesu anapita, waliposikia Yesu anapita. Kumbuka, vipofu hao wawili wameketi kando ya njia wakiomba msaada, wakiomba watu fedha, kwa sababu hawawezi, huenda ikawafanya wao kushindwa kufanya kazi. Sasa wamesikia watu wanasema, walisikia watu wakisema minong'ono. Hiyo ni sifa ya umati, hiyo ni sifa ya watu wanapokuwa wamekusanyika wengi. People shout, the crowd is making noise. Kwenye umati kuna kelele. Kwa hiyo vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao wanasikia watu wakisema, walisikia watu wakisema. Sasa niseme, waliona watu wakiposti kwenye social networks zao kwamba tumeona binti huyu ameposti kwenye social networks zake kwamba alikuwa hana kazi kwa muda wa miaka 12 na sasa hivi anamiliki kampuni lake. It's That way watu wamesikia. Tumeona ameweka kwenye status zake kwamba kulikuwa kuna watu hawana kazi, kuna watu hawana mke, kuna watu walikuwa hawana mme, lakini sasa wamepata. Tumeona ameposti picha ya yule kaka, sasa ana mke. Ameposti picha ya yule dada, sasa ana mume. Amemposti picha yule maskini jua kwa muda mrefu, na sasa ni tajiri. Amefika, yake imebadilika. So people begin to shout that I want your church. Vipofu wawili wanapiga kelele, wanaanza kusema tumesikia watu wakisema hapa napita, hatuwezi kuona lakini tunasikia. Hatujashuhudia kwa macho yetu lakini tunasikia kuna viwete wanatembea. Hatujaona kwa macho yetu lakini tumesikia watumishi wa Mungu wakisema Yesu yupo karibu kuja. Tunataka kuona vitu gani vinavyothibitisha kwamba Yesu yu karibu kuja. Watu wanapiga kelele, wanasema tumesikia. So vipofu walisikia watu wakisema, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, kutokana na umati huu wakaanza kupiga kelele. Wakaanza kupiga kelele. Walipaza sauti zao wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. I want your church. Nataka na mimi nipate msaada. Walipiga kelele, uturehemu Yesu mwana wa Daudi. Uturehemu Mungu. Uturehemu. Tunahitaji msaada. That's how people make noise. Kwa sababu crowd ama umati, sifa ya umati nimekwambia ni kuwapa wengine taarifa ambazo walikuwa hawana. Na umati una ushawishi, una kelele, watu wanasikia, wanaona. Kuna watumishi wakubwa wa Mungu wamekuwa na wafuasi wengi katika makanisa yao. So watu wanaona, wanapiga kelele, tunaomba msaada, tunaomba msaada, tunaomba msaada. So watu wanapokuwa wamefika, nimesema baada ya watu kufika kwenye makanisa yetu, nini kinatokea? Yeye anaendelea kusema katika mstari unaofuata, mkutano wakawakaripia wanyamaze. Mkutano wakawakaripia wakisema mnyamaze. Kumbuka hawa vipofu wamesikia sauti kutoka mkutano waliosikia ukipita. Wamesikia makutano yakipita. Ni sasa nikwambie, wamesikia kanisa fulani lina moto wa uamsho sasa hivi. So watu wamesikia kwamba kuna miujiza inatendeka, hivyo wakachukua hatua, wakakaa kando ya barabara. Ni sasa hivi nikwambie, wakachukua hatua zao wakaja kanisani. Sasa wako ndani ya kanisa wanasema tunaomba msaada, tunaomba mtusaidie. Nahitaji kumjua Mungu zaidi. Mtu anakuambia nahitaji kumjua Yesu zaidi, nahitaji kufanana na Mungu wako. Nimeona matokeo kwenye maisha yenu, hivyo nahitaji kuwa mtu wa matokeo kama nyinyi. Nimesikia hili kanisa kuna watu wa Mungu ambao nikikaa nao karibu wanaweza kuambukiza moto ambao wako nao ndani yao, hivyo na mimi nikawa na moto wa mwamko katika wakati huu, ili niweze kumtumikia Kristo katika nyakati hizi ambazo bado nina nguvu. Watu wamesikia, mtu ameona, amesema bro, nimeona ukiposti kwa mitandao yako ya kijamii, natamani kuwa kama wewe, natamani kuwa namna ile ambayo Mungu anawatumia kwenye kanisa lenu. Labda kanisa langu halitambui nilicho nacho, lakini nimeona kanisa lenu ndilo linaweza kuwa na utambuzi wa kutambua kile nilicho nacho. For the direction is matter pia. Inategemea na mtu uko wapi. Kwa amepiga kelele, amekuja, ameona kwenye status zako, ameona ukipost, ameona ukishuhudia, amesikia story kwa jirani yake, na sasa amefika kanisani. Baada ya kufika, Biblia inasema baada ya kufika ule umati, baada ya kuwakaribia watu hao, na hao watu wakapiga kelele kwamba Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Biblia inaendelea kusema wakasema wale makutano wakawakaripia. Hawakusema peke yake, lakini waliwakaripia, walijaa ghadhabu, wakasema mnyamaze kimya. Wakawakaripia wakisema wanyamaze. Hivi ndivyo kanisa la Mungu lilivyo leo. Tunahubiri watu, tunawaalika waje makanisani mwetu, wamjue Kristo, waukulie wokovu. Lakini sisi ndio source ya kuwavunja mioyo kutokana na yale wanayoyaona na yale tunayoyasema kila siku. Labda kuna mtu bado hajanielewa. Kuna mtu ameokoka leo, ni mchanga wa kiroho, na anamuona mchungaji wako ni mtu ambaye anaweza akamuongoza akaukulia wokovu sawa sawa, na kimsingi amesikia kanisa hilo lina nguvu za Mungu na amekuja hapo ili aweze kupata kuhudumiwa. Lakini kinachokuja kutokea, Unasikia mtu huyu mchanga amekutana na dada ambaye yuko mule kwa muda mrefu, anamwambia huyu mchungaji wetu ni mnoko sana na hivi. So nini kinachotokea ni kwamba huyu mtu anavunjwa moyo, anashindwa tena kupiga hatua, anaanza kuona yule ambaye nilitie kumbe ni mnoko sana, mtu ambaye mimi nilidhani anaweza kunisaidia, nilidhani anaweza kuwa mtu ambaye angeweza kunisaidia. Watu wanarudi nyuma, makutano yaliwakaripia, mkutano akawakaripia wanyamaze. Mtu anakuja, hey bro, natamani niokoke, I wish kuwa kama wewe, sababu nimeona ulivyokuwa mwanzo na sasa ni vitu viwili tofauti. Na kila nikifuatilia kutaka kujua sababu ya mabadiliko yako kwenye maisha yako, na kuja kugundua kanisa lako ndio sababu, ama Mungu, ama tangu ulipompa Yesu Kristo kibali kwa dereva maisha yako, nimeona maisha yako yamebadilika. So I want to be like you. Nataka kuwa mmoja wapo kati ya washirika, ama nahitaji kuwa mmoja wapo kati ya watu ambao wako kanisani kwenu. Mtu amevutiwa na tangazo, mtu ameona lifestyle yako, mtu amekuja amejisikia kubarikiwa na wewe na anataka ambatane na wewe. Lakini nini kinatokea katika makanisa ya leo? Huyu mtu utasikia mara baada ya kuwa karibu zaidi na kuendelea kukulia wokovu, utasikia huyu mtu mara baada ya muda mfupi, mara baada ya mchungaji kumuita sana, mara baada ya mchungaji kuona huyu mwongofu mpya amekuwa na spidi ya kumpenda Mungu, mchungaji amekuwa akitangaza, akitoa matangazo kwamba Jumanne tuna ibada, Jumatano tuna ibada, Ijumaa tuna ibada na Jumapili pia tuna ibada. Huyu mtu amekuwa kanisani akija saa 2 asubuhi na ibada inaanza saa 3:30. Na huyu mtu mara baada ya kufika amekuwa akifanya majukumu yake ambayo mtu ambaye amekuwepo kanisani kwa muda mrefu angeweza kuyafanya, lakini sasa hayupo, na huyu mtu mpya anaanza kuyafanya kwa sababu ana moyo wa kumpenda Kristo, ana moyo wa kumpenda Mungu. Hivyo anaanza kumpenda Mungu, anaanza kutoa muda wake, anaanza kumpenda kwa moyo wake, anaanza kufurahia kila mtu aliyeko ndani ya kanisa lake, akiamini kila mtu kwake ni sahihi. Lakini mara baada ya mwendo, huyu kijana mwingine ambaye kwake wanaita masinia, kwamba mimi umenikuta kanisani, so I am your senior. Hear me bro, hauwezi ukanizidi hatua zangu. Kwa nini umekuja na baba anakusifia sana? Kwa nini umekuja na mama anakusifia sana? Kwa nini umekuja na kila mtu anakusifia sana? Kwa nini kila wakati baba anapohubiri anakutolea wewe mfano? Kwa nini kila wakati bishop, apostle, prophet, mwinjilisi anapohubiri anakutolea mfano? Hii inanikera sana. Nataka nikwambie, hata mimi nilianza kama wewe, nilikuwa hivyo, nilikuja hapa nikampenda Kristo. Unadhani sisi hatupendi kuwahi kanisani? Unadhani sisi hatupendi kumtumikia Mungu? Unadhani sisi hatupendi kutoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo ama muda wetu kwa ajili ya Kristo? Kuna wakati busy na kazi, na kuna wakati inabidi usahau kabisa kama lipo kanisa, kwa sababu kanisa halina shukrani. Na sisi tulikuwepo hapo. Na sisi tulikuwepo hapo. Naongea mambo magumu, lakini ndiyo yaliyoko kanisani. Haya ndiyo ambayo yako kwenye kanisa la Bwana leo. Na sisi tulikuwa kama wewe, lakini sasa tumekuwa hivi tulivyo. Usione tuko hapa. Siku zote mtu mzima anajua mambo mengi kuliko wewe. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa kanisani kabla yako, ninajua mambo mengi kuliko yule mchungaji. Anakula sadaka mwenyewe, wala hawezi kuwapa washirika wake. Hakuna fedha yoyote tuliwahi kuipata tangu tuanze kumtumikia Yesu kwenye ile kanisa, kwenye hili kanisa. Kwa hiyo usijifanye una haraka sana ama unahitaji sana kuonekana una nguvu ya kumtumikia Kristo. Unafanya fanya ili baba akuone. Lakini ukijana anafanya fanya sio baba amuone, anafanya kwa sababu ndani yake anasikia moto umejaa, umefurika wa kuweza kumtumikia Kristo. Lakini anachokutana nacho ni hicho. Ambia punguza kielele. Na sisi tulikuwaga kama wewe. Ila mchungaji ni mnoko sana, atakutumia, atakuacha, utakuwa kama sisi. Hivyo haiwezi kuwa sawa sawa. Hii ni sifa ya kanisa umati. Kanisa umati linazaliwa na watu ambao hawajui nafasi zao makanisani, watu ambao hawajui kwa nini wapo makanisani, watu ambao hawajui kwa nini wameokoka. Man, you forget that people come not for you, not for your church, not for your branding, sio kwa ajili yako. Makutano, Biblia inatuonyesha hapa katika hiki kitabu cha Mathayo 20:29-32, umati Walidhani kwamba hawa watu wanawafuata wao, lakini hawakujua kama watu wanamfuata Kristo ambaye wanatembea naye. That's how the church is. Watu wanasahau kwamba watu wanaokoka, watu wanakuja makanisani mwetu, watu wanavutiwa na sisi, si kwa sababu ya ubora tulionao, au si kwa sababu ya tumeuteka mji, au si kwa sababu tunajua sana kufanya branding za matangazo, si kwa sababu ya yoyote isipokuwa yule tunayetembea naye, yule ambaye yuko na sisi ndani yetu, yule ambaye yuko mbele yetu na yuko nyuma yetu. Siku moja Apostle Ben William kwenye Young Ministers Conference, my brother said, akasema haiwezi, posta haiwezi kumbeba, haiwezi kubeba uzito wa Mungu. Church flyers haiwezi kuwa na ule uzito wa Mungu kama vile alivyo. Sasa watu wengi tunajidanganya kwamba tukitengeneza matangazo mazuri watu watakuja kwa sababu wameona kuna church flyers zenye ubora, zenye uzuri, na wanaona na sisi tunaenda na wakati, tunaenda na wakati. Haiwezi kuwa sawa sawa. Watu wanadhani wanafuatwa, ama kanisa la sasa nadhani watu wanaenda kwa sababu kanisa lina jengo zuri, lina mali, lina mandhari nzuri, lina vitu vizuri ambavyo vinavutia. People forget kwamba watu wanakuja kupata msaada, wameona yule tunayetembea naye. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika Mathayo 20 mpaka 32. Biblia imetuonyesha, Biblia inasema hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata, na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, sikia Yesu anapita, nini kinatokea? Walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana wa Daudi, uturehemu Bwana mwana wa Daudi. Na mkutano wakawakaripia wanyamaze. Aliyetakiwa kuwakaripia wanyamaze kama hawana Yesu na sio makutano. Sasa kanisa la leo limejisahau, likadhani lenyewe ndio linakimbiliwa na sio Yesu Kristo ambaye anatembea nao. Niko na kanisa zuri sana, nimefanya branding kali sana hapa mjini, so people will come to me. I am the new pastor in town. I have everything. Kila ambacho nakiona kwenye nyimbo za waimbaji wakubwa niko nacho. So waimbaji wa kila namna watakuja kanisani kwangu kwa sababu ninavyo vitu. Brother, you are wrong. Watu hawaji kwa sababu yako, wanakuja kwa sababu ya Yesu uliyembeba, Yesu unayetembea naye. I'm not the church. I want to be church ambayo itatumiwa na Mungu. Makutano wakapiga kelele, wakawanyamazisha, wakasema hey, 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 hey. Acha kelele. Watu wanasahau kwamba watu hawaji kwetu, watu hawaendi kwao, watu hawaendi kule, watu hawaendi kule kwa sababu yao, ama kwa sababu ya watu, ama kwa sababu ya majengo, ama kwa sababu ya vitu vizuri walivyonavyo, au kwa sababu ya ubora walionao, isipokuwa yule Mungu ambaye wako naye katika kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Stop saying my church is branding. Oh, I mean excellence, so people will come. No, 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 they not come kwa sababu yako, wanakuja kwa sababu ya yule waliyembeba. Wewe mchungaji huna mbingu ya kuwapeleka watu. Once my daddy told me, Isaac, hata ujapokuwa mchungaji usije kukaba kwa kiroho, usije kuwakandamiza wakataka kuonyesha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Usigandamize watu, huna sehemu, huna mbingu ya kuwapeleka. Who are you? That's how crowd think, kwamba watu wanakuja kwa sababu ya makanisa yetu, wanakuja kwa sababu ya magari tulionayo, wanakuja kwa sababu tumeweka kosta huko, kwa hiyo watu watapanda zile kosta na watakuja makanisani kwetu. Wanakuja kwa sababu tunajua kuvaa vizuri, wanakuja kwa sababu tunajua kuimba vizuri, wanakuja kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunavyovifanya vya kisasa, hivyo watakuja. They forget kwamba watu walikuwa hawafati mkutano, walikuwa wakimfuata Yesu. Ni kweli watu watasikia makutano yakisema, lakini walimfuata Yesu, hawakufuata umati. Hawa watu wamemfuata Yesu na sio wewe. That's why crying out. Na ndio maana walilia wakasema Yesu mwana wa Daudi. Hawakusema Isaac mwana wa Mary, hawakusema Petro mwana wa Simon, bali hawakusema hivyo. Waliita Yesu mwana wa Daudi utusaidie, kwa sababu wanajua anayeweza kuwasaidia ni Yesu na sio watu, kwa sababu watu wako nao kila siku na wameshindwa kuwasaidia, wameshindwa kuondoa. Na ndio maana Biblia inasema amelaaniwa mtu ategemeaye mwanadamu mwenzie, kwa sababu watu uko nao kila siku. Hao walikuwa ni vipofu na walikuwa wamekaa njiani kila siku wakiomba, lakini watu walipita na waliweka fedha na waliweka nguo, waliweka chakula, lakini upofu wao hakuondoka, na sasa wamechoka kusaidiwa.
kutembea, wamechoka kusaidiwa maisha, wamechoka kusaidiwa kupewa chakula kila siku. Wanamhitaji Mungu ambaye wamesikia matendo yake makuu. Wamekuja wanahitaji kuona nao waone matendo makuu ya Mungu ambayo wamekuwa wakisikia wengine wakisema, ambao wamekuwa wakisikia wengine wakiposti, ambao wamekuwa wakisikia kwenye mikutano ambayo tumekuwa tukifanya, na sasa wanataka waone. Lakini baada ya kufika makutano, kanisa, church crowd, they push them out. Wanawaambia nyamazeni. Na si Yesu aliwaambia nyamazeni. Walipopaza sauti wakiita Yesu mwana wa Daudi uturehemu, makutano wakapaza sauti wakisema nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kama kanisa lake. I'm not the church crowd. Sitamani kuwa mtu wa namna hiyo ambaye hajui nini anafanya ndani ya kanisa. Wengine tunapambana kuongeza kanisa la Bwana, wengine tunapambana kuwafanya wengine wampende Kristo tuliye naye, lakini wao wamekuwa wakiwazuia na kuwapeleka nje, kuwarudisha kule walikotoka. Sasa unaweza kuona nini kinatokea. Here what happened. For the detail, kutokana na Mathayo 20:29 mpaka 32, tunaona namna ambavyo umati una nguvu za kuvuta watu. Umati unaweza kuleta watu, unaweza kuwafanya watu wawe pamoja, wawe sehemu moja, lakini wasiwe pamoja. Umati unaweza kuwavuta watu, kuwapa ushawishi wa kufika tu tuone nini kinaendelea. Na ndio maana kwenye makanisa yetu leo limejaa, kesho. Kwa nini? Kwa sababu umati una sifa ya kuwaita watu waje waone pale huwa kuna nini. Tumesikia watu wakipiga kelele, lakini sasa ngoja tufike tuone. Leo wapo na wamekuta kuna madudu na kesho wameondoka. Kwa kanisa lina watu wale wale kila miaka nenda rudi. Umati. Nini kinatokea mara baada ya mambo haya? Ama umati kureact namna hii, kuwanyamazisha watu wasitake kumjua Kristo. Watu wanataka kumjua Kristo. Watu wanalia, wanasema natamani kukujua, natamani kuona, nimechoka kusimuliwa matendo makuu ya Mungu. Yesu mwana wa Daudi, nimesikia unapita, sijaona matendo yako makuu. Nimekuwa maskini kwa muda mrefu, nimekuwa mtu nisiyeweza kwa muda mrefu. Nimesikia kanisani kuna watu wanaweza kupatia connection, nimekuja kuona hizo connection ziko wapi. Nimekuja kusubmit. Nimechoka kuwa na jamii ya watu ambao hawawezi kunisaidia. Sasa nimekuja ili nipate msaada. Lakini baada ya kufika, watu wanawaambia wanyamaze. Nini kinatokea? For it was hard people to get closer into Jesus because of the crowd. Watu wanavunjwa moyo. Imekuwa ni ngumu watu kumkaribia Kristo. Imekuwa ni ngumu hawa watu wanaotamani kumuona Kristo, hawa vipofu walioko njiani wanaosikia hizi kelele kwamba Yesu anaweza, Yesu anatenda, sasa wamekaribia na wamemsikia anapita, na wamemsikia yupo mjini kwao, wamemsikia yuko nyumbani kwao, wamemsikia kwa jirani yake, wamemsikia kuna ndugu alikuwa hawezi na sasa anaweza kwa sababu ya kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Sasa wamekuja wanataka msaada, wanataka kumjua Kristo zaidi, lakini kwa sababu ya makutano hao nyamaza, imekuwa ngumu kumkaribia Kristo, imekuwa ngumu kumjua Yesu, imekuwa ngumu kutembea na Kristo, imekuwa ni ngumu kutamani kuwa part of the church, kwa sababu wameona kanisa is like part of the crowd. Ni sehemu tu ya umati. Umati umekuwa na system hii. That's why unasikia makanisa siku hizi, makanisa yana mambo mengi. Kanisa hili ni 1, kanisa hili ni 2, kanisa hili ni 3, kanisa hili ni vile, kanisa hili ni vile. Kwa sababu ya nini? The church crowd. Kanisa umati, watu ambao wako kanisani na hawajui wanafanya nini, wamekalia vyeo, wanasema mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mchungaji msaidizi, na mimi ni mchungaji hapa, ama mimi ni askofu. Kwa unaweza kufanya lolote unaweza kufanya. Wakasahau kwamba wako pale kwa makusudi ya kumwakilisha Kristo. Watu wanavunjwa moyo. Hiyo ni namba moja. Kinachotokea, watu wanashindwa kuwa karibu na Kristo. Vipofu hawa walishindwa kumkaribia Kristo, na kama Kristo asingeweza kuwasikia, Yesu asingeweza kuwasikia wakati anapita, hawa vipofu wasingeweza kupata msaada, hawa vipofu wasingeweza kupata kuona, kwa sababu tayari mkutano umekwisha moyo. Mkutano umekwisha kuwavunja moyo. Watu wanashindwa kumkaribia Yesu, watu wanashindwa kumpenda Yesu, watu wanaona Yesu bana, huyu sio mchongo. Hebu nataka uandike kama point namba 2. Wanafunzi wa Yesu waliweka mipaka kwa watu wengine waliodhania kwamba Yesu anapenda watu, Yesu anaweza kuwa rafiki, Yesu anaweza, unaweza kutembea na Yesu popote, kama ambavyo wanafunzi wa Yesu wamekuwa wakitembea na Yesu, kama ambavyo tumemuona ama tumeona watu wakuu wa Mungu wakitembea na Mungu na nguvu za Mungu zimekuwa zikidhihirika. Watu pia wanajua, wanahisi, wanasema ndivyo na sisi pia tunaweza.
Nasi pia tunaweza vile vile kutembea na Yesu. Tunaweza kuwa rafiki za Yesu kama wale wanafunzi 12. Tunaweza kuwa watu ambao tunaweza tukatembea na Yesu kokote. Tunaweza tukawa miongoni mwa wale ambao wanaitwa hawa nao pia ni watu kama Yesu wanavyofanya ndivyo pia wanafanya. Wanafunzi, baadhi ya wanafunzi, lakini pia umati waliwazuia wakiwaambia nyamazeni. Kwa wanafunzi na baadhi ya watu katika ule umati walifanya watu waliokuwa wakizania kwamba Yesu anaweza kuwa rafiki yao. Waliwafanya watu ambao wanaweza kutembea na wakamkaribia Yesu. Wakawa watu wa karibu na Yesu. Hao watu wakavunjika moyo. Wakasema Yesu anatuambia, ama tumesikia matendo makuu kwamba Yesu anaweza kufanya rafiki, Yesu anaweza kubadilisha maisha, Yesu ni pendo, Yesu anapenda watu. Lakini tulipofika tumeona lile kanisa ama tumeona ule umati na wale wanafunzi wametuambia tunyamaze kimya. Nimehitaji kuwa karibu na mchungaji, nimetamani kumshika mkono mchungaji nimwambie mchungaji, nimesikia habari zako na sasa nimekuja, lakini protocol imenikataza. Tumeanza kuingia hadi kwenye protocol. Nimekataliwa, nimeambiwa siwezi. Nimwambia lakini natamani, na shida muhimu nataka nimwambie mchungaji. Mtu amesema hawezi kumwambia mchungaji, niambie kwanza mimi ndipo nikamwambia mchungaji. Ndio, wewe ni kiongozi uliyeteuliwa ama wewe ni mshirika wa kawaida? Kama ni kiongozi uko sawa sawa na uko sahihi, lakini kama tu ni mtu fulani anataka tu ajue, kwa sababu mimi ndo nimekuita kanisani, mimi ndo nimepost, umeona, mimi ndo nimekuja kushuhudia, kwa nataka niwe Mungu wako, niwe mchungaji wako. Wakati hilo kanisa lina mchungaji, koma, usifanye vitu kama hivyo, kwa sababu unapoteza, unanyamazisha shuhuda. Ndicho nachotaka kusema hapa, point namba 3. Waliwafanya watu warudi na maneno na wasirudi na neno majumbani mwao. Walituambia tunyamaze. Hao vipofu wasingesikiwa na Kristo Yesu, hakika wangerudi na neno, wangerudi na maneno ya kwamba wale wanafunzi wametuambia tunyamaze, na wasingerudi na neno la Kristo kwamba Yesu amesema mimi ni mzima na sasa nimekuwa mzima. Nini kinatokea? Wameua shuhuda, wameua shuhuda, wameua shuhuda ambazo zitakiwa kwenda zikiwa njema, kwamba hakika tumemwona Yesu kwenye semina ile, hakika tumemwona Yesu kwenye kanisa lile, hakika yule mchungaji anapenda watu, hakika ile kanisa linapenda watu, lakini watu wametuambia tunyamaze. I am your senior, nimekuita hapa kanisani, who are you? Unataka kunipita mimi kunitawala? Wewe unayesema hayo maneno, wewe ni nani kwenye kanisa la Kristo? Wewe ni nani? Na ndio haya mambo yamekuwa yakitokea kwa wachungaji, tumeyaona. Mchungaji yuko tayari kuwainua watu wanaoweza kuwatawala na sio kuwainua watu wanaoweza kumtangaza Kristo. Mchungaji unasema unaogopa kuzidiwa, unaogopa kuzidiwa, unaogopa kuzidiwa na nani? Hatima yako inasemaje? Wewe ulichoitiwa ni kitu gani? Tunawezaje kufanana? Oh, nimekuita praise team, nimekufundisha mimi sauti ya tatu, nimekufundisha hiki na hiki na hiki. Leo unataka kuwa mwimbaji mkubwa kuliko mimi. Shame on you. Kwa nini nisiwe mwimbaji mkubwa kuliko wewe? Wewe ni nani? Kwa nini nisiwe mkubwa kama vile ambavyo unataka kuwa mkubwa? Kwa sababu nasikia mwamsho ndani yangu. Roho wa Mungu anapiga kelele, nataka kufanya vitu vikubwa. Kwa nini unizuie? Kwa nini uniambie nyamaza? How many times the church of the Lord tumewafanya watu wanyamaze? How many times? Ni mara ngapi kanisa la Bwana tumenyamazisha watu, tumewaambia nyamaza, tukijidanganya kwamba watu wamekuja, watu wametufuata kwa sababu ya vile watu wametufuata kwa sababu tuna kanisa kubwa, watu wametufuata kwa sababu tupo kwa muda mrefu, hamna kanisa lingine la kuaminika isipokuwa kanisa letu. Tumepoteza shuhuda, tumepoteza shuhuda. Waliwafanya watu warudi na maneno na sio neno majumbani mwao. Watu wanasema nimepokea muujiza, lakini kanisa lile sirudi pale, sirudi pale. Wana maneno maneno sana. Nilienda pale nikiwa maskini, mchungaji yule alikuwa ananipa unga kila mwisho wa mwezi, lakini walikuwa wakinitangaza kote wakisema yule mchungaji huwa wewe mwenyewe hujiwezi, ni mchungaji wetu huwa anakupa unga kila mwisho wa mwezi. That's church crowd spirit. Mtu ameenda akiwa anasema nimepokea muujiza, lakini yule mama mchungaji ni mbea sana. Mchungaji amekuwa akiniita mara nyingi Kwa sababu ya msononeko aliokuwa nao, akinifanyia counseling, lakini mama mchungaji anaona anataka kutoka na mume wake. Mama mchungaji ni mbea sana, anasema maneno mengi sana. So I can't, siwezi kuendelea leo kanisa. Hakika ile kanisa la Mungu lina nguvu za Mungu, lakini wamedivide classes. Watu wanaishi level tofauti tofauti. Maskini anakaa nyuma, wakati anakaa katikati, tajiri anakaa mbele. Yule mchungaji anapenda sana matajiri kuliko watu wote. Lile kanisa nimemuona Mungu na lina nguvu za Mungu, lakini siendi kwa sababu kanisa limejaa matabaka. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa sehemu fulani na nilikuwa miongoni mwa praise and worship team ya team fulani. This is the true story. Sitakwambia ni wapi, lakini nitakwambia niliwahi kushushwa, nimepanda on praise team. Si kwamba nimevaa nguo zimechanika ama namna gani, lakini tu nguo yangu tu kwa sababu ya hali ya maisha niliokuwa nayo wakati huo. Nikafuata nikamwambia yule ashuke, hafanani na level ambayo tunaitaka. And guess what? Hakuna nguo hata moja ambayo niliwahi kupewa na huyo mchungaji, ama nguo hata moja niliwahi kupewa na mshirika wa mahali pale. Nilishushwa, and from that moment sikuwa tena praise team wa ile kanisa, ila tu nikawa mtu ambaye namtumikia Mungu kupitia department nyingine. You kill people. Unaua watu, unawafanya watu warudi nyuma, unawafanya watu warudi na maneno na sio neno la Mungu. Watu wakikaa wanafikiria mambo yako mabaya mabaya, wanafikiria maneno ambayo umekuwa ukiyasema kila siku. Hawafikirii kile ambacho Mungu, sio kwamba Mungu hakutumii, Mungu anakutumia. Sio kwamba Mungu alitumia kanisa lake, Mungu analitumia kanisa lake. Lakini watu kila wakikaa wakisikiliza, wakifikiria, ili waweze kupokea lile neno ambalo kanisa la Mungu linasema ama mtumishi wa Mungu analisema, lakini wanaishia sasa kukaa chini na kusema huyu anayenihubiri ndio yule anayefanya 1 2 3. Mtu huyo anaweza kupokea vipi? Kanisa la Bwana lazima litaonekana halina nguvu, lazima tutarudi chini, lazima tutapiga. I am not the church crowd. Mimi sio kanisa umati, mimi ni kanisa ambalo Mungu amelitaka niwe. Sitafanya watu wengine warudi nyuma, sitafanya watu wengine wajisikie ndivyo sivyo. Utasikia watu wanasema pale ile kanisa wanafanania na kanisa tu, lakini ni pure WCB. Pure Wasafi Classic baby. As Diamond operate, they operate too. Shame on you. Unaua, unawafanya watu wanyamaze. Vipofu wawili wanapiga sauti, wanasema Yesu Kristo tunahitaji kuona unatusaidia, mwana wa Daudi uturehemu. Makutano wanawaambia nyamazeni. Makutano wanadhani wanafuatwa wao, lakini wafuatwi wao, anafuatwa Yesu aliye naye. Anza kujitathmini kama mwana wa Mungu. Je, umekuwa ni kanisa la namna hii? The church crowd. Say with me, I'm not the church crowd. Mimi sio kanisa umati. Sio mtu nisiyejua niko kanisani kwa sababu gani. Niko kanisani najua nini nafanya, na niko tayari kuenenda na Kristo sawa sawa na vile anavyotaka nienende. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Na hatutamani kuwa na kanisa la watu kwa namna hii, lakini tunatamani kumuona Mungu akitenda kazi kwenye maisha yetu na akitusaidia sana ili tuweze kuwa sawa sawa na vile ambavyo Mungu ametutaka tuwe, katika jina la Yesu Kristo. Ile neno lako. Asante kwa umetenda na umefanya na umesema na kanisa lako, na tunaamini kwamba Mungu unakwenda kufanya sawa na mapenzi yako. We are not the church crowd. We are Jesus Church.